Mtu wa kunitetea, nina mtu wa kusema neno, sitaonewa, sitanyanyaswa, sitapata shida, maana nina mtu. Hata yule aliyemtegemea naye kafa.
Alafu wanaenda makaburini. Lakini walipokuwa wanaenda makaburini, makutano makuu mawili yakakutana, mkutano wa maombolezo na msiba, na mkutano uliokuwa mkutano wa habari njema. Hawa wanaomboleza, hawa wanalia, na wakakutana na kundi lenye habari njema, lenye habari ya matumaini, lenye habari za uponyaji, lenye habari za kufufuliwa
hata kwa waliokufa. Kwa Yesu anakutana naye, anamwangalia yule mama namna anavyolia, namna anavyoomboleza, alafu akamwambia usilie tena.
Mwisho wa kilio,
hamna kuendelea kulia. Anamwambia usilie tena, umelia vya kutosha, inatosha. Maana alikutana na Bwana wa uzima, maana alikutana na Mwokozi afufuaye, akamwambia yatosha.
Inasema Yesu akasogelea jeneza, na watu wengine wakafikiri anaenda kusaidia kubeba jeneza, maana huwa msafara wa jeneza watu wanabebana, hata kama umechukua hatua moja mpaka hapo, mwingine anataka abebe. Hujabeba hata hatua mbili, mwingine ameweka bega lake hapo. Walipoona Yesu akafikiri naye anaweka bega, sio kuweka bega, yeye ni mfufuaji, yeye ni Bwana wa uzima. Biblia inasema akaligusa lile jeneza. Alipogusa jeneza, kijana akafufuka,
kijana akatokea, na akatokea akiwa hai, akasema mrudishieni mama yake.
Msiba ukaishia hapo, wakarudi kwenda kusherekea, na Yesu akaendelea na safari zake. Anafika kwa Lazaro, nakuta waombolezaji, nakuta watu waliochoka, waliokata tamaa. Yeye anauliza mmemweka wapi? Haleluya. Wanasema haiwezekani baba, mtu ameshaoza, haya mazingira haiwezekani kabisa, imeshapita muda.
Anasema mmemweka wapi? Maana hasumbuliwi
na mazingira,
hasumbuliwi na hali ilivyo.
Angalia jirani yako, mwambie mtumaini Bwana. Mwambie tena mtegemee Bwana. Haleluya. Mtumaini Bwana. Mungu anaweza akafurumua vitu visivyo vya kawaida na vikatokea. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Wala una sababu ya kukata tamaa. Ni jambo gani, ni mazingira gani, ni mapito gani unayoyapitia kwenye maisha yako?
Usiogope, yuko Bwana, yuko Mungu.
Jambo la pili, ili tumuone Mungu katika nyakati
za hatari akitupigania,
jambo la pili ni kuomba.
Ni kuomba. Hebu tuangalie kisa cha ajabu hapa kwenye kitabu cha Esta. Esta sura ile ya 8 mstari wa 15 hadi 17. Naomba usome. Kitabu cha Esta sura ile ya 8 mstari wa 15 hadi 17. Naomba usome hapo. Esta sura ile ya 8 mstari wa 15 hadi 17.
Esta sura ya 8 mstari wa 15 hadi 17, nitaenda kusoma. Naye Mordekai akatoka usoni pa mfalme amevaa mavazi ya kifalme ya rangi ya samawati na nyeupe, mwenye taji kubwa la dhahabu na joho la kitani safi na rangi ya zambarau. Mji wa Susa wakapaza sauti wakashangilia, ikawa nuru na furaha na shangwe na heshima na Wayahudi kwa Wayahudi. Na katika kila mkoa na kila mji popote palipowasili amri ya mfalme na mbiu yake, Wayahudi wakapata furaha na shangwe, karamu na sikukuu. Hata wengi wa watu wa nchi wakajifanya Wayahudi Maana waliogopa Wayahudi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hapa kwenye hiki kitabu cha Esther tunafahamu historia ya iliyopo kwenye kitabu hiki cha Esther kwamba mfalme Ahasuero ambaye alikuwa na mke wake, jinsi ambavyo alifanya ile sherehe, lakini baadaye akataka kumuonyesha mke wake kwa wageni wake, na yule mke akagoma kwenda, akagoma kuitii ile sauti na ile amri ya kifalme. Na baadaye tunaona kwenye mchakato wakaamua kutafuta mwanamke mwingine, na wakachukuliwa mabinti wa Kiisraeli wengi sana walioonekana ni wazuri, ili wapitishwe mbele ya mfalme, ili mfalme amchague mmoja wao. Na tunafahamu kwamba kulikuwepo na binti ambaye amelelewa na Mordekai, na huyo binti aliyelelewa na Mordekai alikuwa ni binti wa mjomba wake. Akamlea huyu binti, na kwa neema ya Mungu akawa miongoni mwa waliochaguliwa kwenye lile kundi la wale wanawake wengi au wale mabinti wengi. Na walipopitishwa kwa mfalme, yeye akapata kibali na akapata neema, akachaguliwa, yeye ndiye akawa malikia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini tunaona baadaye kukatokea shida kwenye taifa la Israeli au la Wayahudi. Kati ya viongozi waliokuwepo kwenye nafasi ya juu, mmoja akawa na shida. Baada ya kuwekwa kwenye nafasi, Mordekai hakuwa anamuinamia na kumsujudia kama wengine walivyokuwa wanafanya. Na baadaye akatengeneza visa vya wale watu kuangamizwa Wayahudi. Sasa kwa bahati mbaya sana, chuki aliyoitengeneza ikawa ni kubwa, kwa sababu ni mmoja ndiye aliyekosea. Kama yeye angechukua basi kisheria kwamba huyu mmoja aliyekaa Mordekai hakumsujudia, hakumuinamia, lakini yeye akaamua kuwafuta Wayahudi wote. Kwa hiyo akapeleka agenda kwa mfalme kwamba kuna taifa wako katikati ya nchi yetu, ni watu wasiotii sheria, ni watu ambao wako kinyume, ni watu ambao ni wapinzani. Kama itakupendeza, watu hawa waondolewe na wauawe, na ikiwezekana itolewe fedha na iandikwe barua na tarehe na siku ya Wayahudi wote kuangamizwa. Bahati mbaya mfalme kwa kutokujua akaamua kutoa hiyo amri, na Hamani akaamua kutengeneza hilo tatizo, namna ambavyo watauawa, na ikatangazwa mbiu na nini. Huyu Mordekai aliposikia jambo hili akaenda kwa Malika, akaenda kumwambia Esther kwamba kuna tatizo kubwa ambalo limeandaliwa, msiba, hakuna Myahudi atakayesalia. Sasa anamshirikisha Esther. Esther anasema sasa hii itakuwaje? Kwa sababu mimi ili kuingia kwa mfalme lazima unyooshewe fimbo, hauwezi tu kuingia kienyeji. Mtu akiingia kienyeji kuna sharti moja tu la kuuawa. Sasa Mordekai akamwambia Esther, nani ajuaye kwamba Mungu alikuweka kwenye nafasi kwa ajili ya wakati kama huu? Nani anayefahamu? Haukuwa na haki ya kukaa kwenye hicho kiti, haukuwa na haki. Kwanza wewe ni Myahudi, haikuwa nafasi, ni neema ya Mungu. Sasa nani ajuaye kwamba Mungu amekuweka kwenye nafasi hiyo kwa ajili ya wakati kama huu? Lakini akamwambia, uelewe wewe ni Myahudi, kama hutajitoa kwenye nafasi ulionayo na kwenye nafasi nyingine ambayo unaweza ukafanya jambo, Mungu atawaletea Wayahudi wokovu kwa njia nyingine, lakini wewe hautakuwa salama, maana nawe ni Myahudi. Baada ya maneno yale, Esther akasema sasa wacha tuombe, tuingie kwenye maombi. Wakachukua maombi ya siku 3, akasema nitaomba Na wajakazi wangu nitaomba, na nyie mwendeni mkaombe, alafu nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Haleluya!
Lakini kumbuka, saini imeshatolewa, barua imeshaandikwa, ujumbe umeshatangazwa, mbiu kila kona kuna taarifa ya kwamba siku fulani ni siku ya kuangamizwa kwa Myahudi awaye yote. Kwa hiyo kulikuwepo na maombolezo kwenye kila kona, vilio na misiba na
Kukata tamaa.
Na hiyo ni amri ya kifalme. Wanajua kabisa hakuna atakayetengua, lakini wakajua yuko Mungu ageuzaye, yuko Mungu anayeweza kugeuza nyakati, yuko Mungu anayeweza kugeuza majira. Yeye anaweza akaingilia kati. Kama kwa wafalme ni ngumu, lakini iko sheria ya ufalme wa juu.
Bwana asifiwe sana. Wakasema tunazama huko. Inasema wakaomba, wakaomba, wakaomba. Ile siku ya tatu Esta akaingia kwa mfalme, alafu akapata kibali. Nauliza una shida gani? Hakuwa na haraka. Jamani, Bwana asifiwe sana. Maana alijua hapo Mungu yuko kazini. Haleluya. Anamwambia kama nimepata kibali, naomba mje nyumbani kwangu mkale na uje na amani. Ambia hilo tu, sawa. Wakaenda. Wakala wakanywa. Lakini jamaa kule ameshatengeneza msalaba wa Mordekai kutundikwa. Alipotoka pale kwenye sherehe akaenda